الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، رب الأرض ورب السماء، خلق آدم وعلم الأسماء، واسجد له ملائكته وأسكنه الجنة دار البقاء، وحذره من الشيطان ألد الأعداء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، يا سيد العقلاء، يا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، ويبعث في القرآن فينا هاديا، وطلعت في القرآن بدرا نيرا. والله ما خلق الإله ولا برا يرا كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أحسن منك لم ترى عين قط، وأجمل منك لم تلد النساء، صلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako. Daima siku zote tumuokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, kamwe tusiache kufanya hivyo, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kwamba hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la uchamungu, hubadilika na kuonekana kuwa uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma Faunwanuha yaqulu alghinau. Ama maudhuu ya khutba yetu ya siku ya leo, tutaishi na gonjwa hatari kweli kweli, gonjwa sugu kabisa kabisa, gonjwa ambalo halijamwacha yoyote katika umma wa Muhammad illa man rahima Allah, isipokuwa yule aliyerehemewa na Mungu tu pekee. Ni gonjwa ambalo limeenea katika mitaa yetu, mpaka katika majumba yetu, mpaka ndani ya nyumba za Mwenyezi Mungu gonjwa hilo limeingia, halijamwacha yoyote, mpaka wale watu wazima ambao vijana wamewaona kwamba hawa ni watu wa busara, ni watu wenye hekima, wanasubiri mwongozo mbalimbali kutoka kwao, ila na wao wamefeli na wedumbukia katika dimbwi la gonjwa hilo. Wanawake, mabanati na vijana wa Kiislamu, hao ndio sisemi kabisa kabisa, wameteremka mpaka katika digrii ya chini kabisa, mpaka watoto wadogo masikini hawajajua chochote, na wao wamedumbukia katika gonjwa hilo. Gonjwa hatari kuliko hata korona, ni gonjwa hatari kuliko hata TB, gonjwa hatari kuliko hata kifua kikuu. Sikwambii hata HIV haingii katika gonjwa hilo. Atadruna ma huwa, munalijua gonjwa hilo ni nini? Huwa alghinau, ni gonjwa la mziki na nyimbo, limetawala katika majumba yetu. Kinachosikitisha ni pale ambapo waliosimama katika chongo, walioongoza katika mstari wa mbele ni wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu yangu Muislamu, ninapozungumzia mziki nazungumzia bongo flavor na mfano wake. Ninapozungumzia mziki nazungumzia taarabu za kina Yusufu na Khadija Nyusi na Khadija Kope. Ninapozungumzia mziki ninakusudia zile nyimbo za Kampata Bwana na Kampata Bibi ambazo Ibilisi kwa mgongo wa nyuma amekuja amewapendezeshea watu, akawaonyesha kwamba hii yafaa, na hilo tutaligusa bil ikhtisari bimashiati llahi tabaraka wa taala. Nataka nikufahamisha ndugu yangu unaonisikia, inna Allaha subhanahu wa ta'ala wa rasulahu yunkirani inkaran shadidan, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanapinga vikali madai haya ya nyimbo na mziki. Katika khutba yetu hii nimekukusanyia aya mbili tu na hadithi mbili, shikana nazo hizo zitakusaidia katika maisha yako. Hakika Qur'ani imekataza mziki, na watu wa miziki wote wasikilize, na imani ya asilimia kubwa tumo humu msikitini, kwa sababu gonjwa hili limewagusi mpaka wale watu ambao ni khamsu salawat, wanasali sala tano, lakini katika masala ya nyimbo wamefeli, na wameona kwamba hili jambo ni amrun basit, ni jambo lidogo, na wengine hasa hawana habari kwamba hii ni dhambi, huyu mziki ni haramu. Hakika kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoharamisha zina, akaharamisha pombe, akaharamisha riba, akaharamisha dhulma, kadhalika na mziki ni moja katika mambo aliyotuharamishia Mola wetu. Mwenyezi Mungu alieleza katika suratu Luqmani, Allah anasema wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Allah subhanahu wa ta'ala aliyashusha maneno haya na yamehifadhika katika Qur'ani yake tukufu. Anasema, na miongoni mwa watu wako wale ambao wananunua maneno ya kipuuzi, lengo lao kubwa ni kuwapoteza watu na njia sahihi ya Mwenyezi Mungu pasina ujuzi. Mwisho Mungu anamaliza anasema, hao hakika yako wana adhabu iliyokuwa kali kabisa kabisa. Aya hii ndio aya ambayo wanawachuoni wetu wa Kiislamu wameiweka msitari wa mbele ya kuwa aya hii inaharamisha nyimbo. Mwenyezi Mungu aliposema wananunua maneno ya upuuzi, kalima lahu alhadith, maneno ya upuuzi, wanawachuoni wa tafsiru ya Qur'ani wote walizungumza kwamba neno hili ni mziki, na ni kauli ashabi Rasulillah. Ibn Abbas radhiyallahu anhu ardah mwenyewe anasema huwa alghinau, maneno ya upuuzi ni mziki na nyimbo. Na Mujahidi alizungumza akasema huwa lahu watabl. Katika tafsiri wa Imamu Tabari utakuta hilo, amesema ni upuuzi pamoja na ngoma hizi zinazodumbuiza usiku na mchana. Bali Al-Hasan al-Basri anasema nazalat hadhihi al-aya fi al-inai wal-mazamiri, aya hii imeshuka kwa ajili ya nyimbo na zile ala zinazopigwa katika nyimbo, gita na ngoma na filimbi na mfano wake. Katika tafsiri Ibn Kathir amenukuu hilo, na al-Imam Ibn al-Qayyim alieleza akasema ويكفي تفسير الصحابة والتابعين له الحديث بأنه الغناء، na inatutosha tafsiri ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad na tafsiri ya matabi'i ya kuwa maneno ya kipuuzi ni mziki. Bali Ibn Abbas, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliulizwa kuhusikana na aya hii kuhusu maneno ya kipuuzi yana tafsiri gani? Akasema wallahu alladhi la ilaha illa ghayruhu huwa alghina'u huwa alghina'u huwa alghina'u, na kuwapiani kwa jina la Mungu yule ambaye hakuna mola pasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Aya hii ilikuwa inakusudia mziki, ilikuwa inakusudia mziki, ilikuwa inakusudia mziki. Ndugu zanguni wa Kiislamu, jambo hili tumefeli kabisa kabisa, hasa wale watu wanaosema sisi ni Waislamu, wao ndo wamekuwa mbele kabisa, bali wengine wamezihifadhi nyimbo hizo. Suala la nyimbo kabisa ni suala ambalo linatisha. Kila mmoja amehifadhi nyimbo, kila mmoja. Wengine wanasema mimi siwezi kupata usingizi mpaka kwanza niburudike na nyimbo mdogo mdogo. Muislamu huyo. Madereva wanaotembeza haya watu wanapanda hizi gari za abiria, wao ni dereva lakini hawezi akaendesha gari mpaka kwanza kuwe na ngoma, mwenyewe anasema kubwa nene. Muislamu huyo, lakini hana habari ya hilo kwamba ni haramu. Mziki ni jambo zito kabisa. Mwingine anasema huyo mziki unafunza. Unafunza nini? Umekosa mafunzo katika kitabu na sunna, utapata mafunzo kwenye mziki. Kwa yapi sasa tutasema wanafunza? Billahi alkarim, hakuna chochote wanachokifunza. Hivi mtu anayesuka manywele kama mwanamke na kutoga sikio kama binti na kushusha nguo mpaka chini ya maikalio, huyu atakufunza nini? Wengine wavuta bangi, atakufunza nini huyo?
Yasikilize hizo nyimbo 99.9%, hata pointi moja iliyobakia ukipenda malizia mwenyewe. Hakuna wanachozungumza isipokuwa ni matusi tu na uzinifu na kuwapa vijana hamasa. Laitani ukifuatilia hizo nyimbo na ukakaa unafuatilia neno kwa neno ili uchambue maneno yale, huwezi ukipata tafsiri ya maneno yale, huwezi ukakaa ati uko nayasikiliza sehemu ambapo umekaa na mkeo na wanao, kisha unasema yana mafunzo. Mafunzo gani ambayo unaopewa? Yapi? Tizama klipe zenyewe chafu, wanawake wanacheza hovyo kabisa, hawana nguo, wanakumbatiana na wanawake ambao si ajnabi, si halali zao, kisha unasema wana mafunzo. Mafunzo gani yale? Waislamu tuwe na tahadhari na kila ambacho Uislamu wetu umetukataza hicho tukiache. Wengine kwa kuwapenda hao wapuuzi unawakuta mpaka wanawaiga. Tunao vijana mpaka katika safa akuja kusali huku amenyoa kikuku chake, utafikiri jogoo ataka kuruka, anasimama naye katika sala. Na yote haya Bwana Mtume Muhammad ameyakataza, na yeye anajiita kwamba mimi ni Muislamu, lakini mziki kama kazi. Hayo yote ni kwa sababu wameiga, wamemwona yule mpuuzi amefanya, na yeye wanafanya. Asilimia kubwa ya vijana wote wetu wote wanaona fakhri aitwe bonge la msanii. Kila mmoja anataka ajifananishe msanii, kila mmoja anataka na yeye aitwe star kama wanavyojiita. Wana ustaa gani huyo? Wanajiita kwamba wao ni nyota, na asili ya nyota kama Mungu alivyosema, moja ya kazi yake wa binajmi hum yahtadun, nyota ni kuongoza watu. Wale wanaongoza nini sasa? Kazi yao ni kupoteza umma na kupoteza mujtamaa. Lakini vijana tumevaa hilo, na si vijana mpaka watu wazima. Nywele zimeshageuza rangi, ndevu zimeshakuwa nyeupe, lakini utamuona na yeye afuatilie masala haya ya nyimbo na mziki. Huku ni kukosa haya na kukosa aibu. Wewe umeshakuwa mtu mzima, vijana wanakutegemea, vijana wanaona kwamba huyu yafaa kutongoza kwa hili na lile. Waislamu, mziki ni haramu, haina shaka hilo, na tuache kabisa jambo hili la mziki. Bali mziki huu umekwenda mbali mpaka kila mmoja ukimsachi simu yake ukaingia ndani, hutokosa miziki miwili mitatu alihifadhi katika simu yake. Shida kabisa, akhbari ni nzito kweli kweli. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alieleza katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 5590. Mtume alizungumza akasema, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Mtume anaeleza wazi wazi, anasema watakuwa watu katika ummati wangu, watatokea watu yastahilluna, watahalalisha, kwa maana mambo hayo ni haramu, lakini wao watakuja watayafanya kuwa ni halali. Mtume akasema kwanza watajihalalishia zina, wataona kwamba zina ni kitu chepesi. Kisha wanamume watajihalalishia mavazi ya hariri, kisha watajihalalishia pombe. Watu watasema ni dawa hii, na kuipa majina tofauti tofauti, inaongeza nguvu ya kiume, tumia kwanza kidogo. Watahalalisha mpaka pombe. Kisha Mtume akasema walmaazif, watajihalalishia mpaka hizi nyimbo za wapuuzi, wataona kwao ni halali. Nyimbo zinapigwa katika nyumba ya Muislamu kuanzia jua linachomoza mpaka linazama, mpaka unashindwa kuelewa ahadha muslimun am kafir, huu ni Muislamu au ni kafiri? Uislamu unasema mengine na wao unafuata mengine. Hiyo ndio hali ambayo tunaishi ndanimo. Waislamu, nyimbo ni haramu, nyimbo ni miziki, haina shaka hilo. Tujitahadhari kabisa na hilo. Huwezi ukapita katika status za watu ila moja mbili tatu tavumbuana na mziki, kisha unamwambia ndugu yangu mziki huyo, Uislamu umetuharamisha mambo kama hayo. Atakachokifanya ni kusema asante na shukuru, lakini kufuta afuti. Mwingine anaambiwa, anasema kwani nyinyi muna mangapi? Ili ndio mmeliona tu kwamba ni kosa. Yaani mtu anafanya ukaidi, ujeuri, ubabe na dharau mpaka mbele ya Mungu aliyemuumba. Wewe unaambiwa ni haramu, bado ngali unatoa maneno machafu. Ndugu wa Kiislamu, mziki ni haramu. Hakika tutambue hilo. Tuache kusikiliza upuuzi huzu wa nyimbo. Hakuna chochote kinachofundisha mule, bali ni kutangaza tu uzinifu. Mwingine alizungumza akaambiwa mziki huyu haramu, Uislamu umekataza, ati dini nayo ngumu. Kwa sababu mwambia mziki ni haramu, dini ngumu. Kwani waulizani kwamba pepo tutaingia kama bibi harusi? Billahi alkarim, pepo hatuingii kama, maana bibi harusi huwa yeye ndo anaenda kwa raha raha, anafutwa jasho, ana jasho, anapepewa, kuna joto, nguo zinashikiliwa shikiliwa, vigeregere kwa anaenda kwa raha hivyo. Usidhani peponi tutaingia hivyo. Pepo ina thamani, pepo ni ghali. Ikiwa kama hii dunia ambayo Mungu alipigia mifano mingi, Mtume akaifananisha na mzoga wa mnyama, ikiwa kama hii dunia ambayo ukisoma hadithi za Mtume haina thamani mbele ya Mungu, lakini inatuchosha. Kuna watu mpaka sasa hivi nakwambia wako South Africa miaka 10, amemtupa mke, ametupa watoto, amemwacha mtoto anazaliwa mpaka hivi anaenda kuwa baligh, hajarudi nyumbani. Wengine wako Dubai, wengine wamekwenda China. Ukiwauliza nini, wanasema tunatafuta maisha. Ikiwa hii dunia ndio inatuchosha kiasi hivi, wakati haina thamani, unategemea akhera itakuwa vipi? Kama dunia inatuchosha, unadhani pepo utaingia tu kwa raha? Ni lazima tuchoke, ni lazima tujidhili. Kile ambacho dini imetukataza tuachane nacho, hapo ndio tutafaulu. Wasidhani kumbe dini ngumu ni kutumika ndiyo ili tupate pepo yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu alieleza katika Suratul Isra aya ya pili hiyo, akasema wastafziz man istata'ta minhum bisautik waajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikuhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Aya pili inapatikana katika Suratul Isra. Mwenyezi Mungu mtukufu alimwambia Iblisi lain, anasema wastafziz, na uwateke wale utakaowaweza wewe sheitani, man istata'ta minhum, wale utakaowaweza miongoni mwao, bisautik, kwa kuitumia sauti yako. Katika tafsiru Aljalalaini wanasema neno hili bisautik, biduaik, bilghina, yani kwa kutumia sauti yako. Hii sauti ya shetani ni wito wake ama nyimbo. Ibn al-Qayyim anasema ni khamru nufus, hii miziki ni pombe ya nafsi, pombe ya nafsi. Na kweli mpaka wanawake kwenye vitendao wakawatazameni, wakisalewa ile miziki wanakuwa kama wenda wazimu, haibu tena inakuwa hakuna. Waislamu tulitazama hilo kwa jicho la ziada. Miziki imekwenda mpaka katika ndoa zetu, hasa hizi ndoa za maukumbi hizo shida, hizi ndoa za maukumbi, miziki inadumbwiza ili akampata bibi na akampata bwana. Kisha leo wanafanya mpaka istihza. Tizama mchezo wanaofanya. Alhamdulillah, ndoa zetu hapa kwetu saa 4 ndio zinafungwa. Ikifika ile saa 4 anaambiwa DJ zima mziki, kwa sababu wako maduati watakuja, kwa sababu wako mashekhe watakuja, kwa sababu kuna maimamu watahudhuria na walimu wa kusoma dini watahudhuria. Anaambiwa zima mziki kidogo. Ikifika saa 4 mziki unazimwa. Wakishaondoka na makanzu yao kama wanavyosema mziki kama kanzi. Alafu tazama walivyokuwa shetani amewafunga macho, wanawaokopa viumbe kuliko kumwokopa Allah. Wanawaokopa mashekhe na maduati, kisha wanamsahau Mwenyezi Mungu.
Shekhe akija mawaidha yashakuwa mengi bwana, wanazima, lakini wanamsahau Rabbul Izzati wal Jalal ambaye amemiliki nafsi zao na milki za mashekhe. Tatizo hili mpaka katika ndoa zetu miziki imeingia, mtihani kabisa. Kwa tujitahadhari na hilo ili tuweze kuokoka na adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Sauti ya shetani ni hii miziki, na hata Ibn Kathir amelitaja hilo katika tafsiri yake, na al-Imam Tabari alilizungumza kutoka kwa Mujahid. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. إخواني، ها أنا أعود إليكم وأوصيكم بتقوى الله مرارا وتكرارا، ونسأل الله العظيم الجليل أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Asilimia kubwa inaonyesha kwamba sisi Waislamu ndo watu tunasapoti mziki. Hata hao waimbaji wengine wana majina ya watu wema, utamsikia anaitwa Yusufu, utamsikia anaitwa Ali, wakina Khadija na mfano hao. Bali tizama hata vitega uchumi tulivyo navyo. Watu wameshindwa kutafuta pesa katika njia za halali, wanakwenda kuzitafutia katika njia za haramu. Nyie ulizana hapa Bujumbura ni maduka mangapi ya Waislamu tunayo? Hesabia maduka tulionao katika miji yetu, yanahesabika kwa vidole. Wakati hii ni mradi wa halali huyu, lakini njoo sasa uulizane, tuna mastudio mangapi ya kuuza na kununua mziki? Hayo mastudio waulize wanaomiliki ni Waislamu hao. Nasikia studio ile ya mzee fulani ndo anamiliki. Vijana waliokamule katika mastudio ni wakina Abdul Karim, wakina Mas'ud, ndo wamekaa na vile vyao vya kwenye masikio wanakaa. Kazi yao kubwa ni kusambaza mziki. Yule mpuuzi anapopiga ngoma yake, yeye ana kazi yake ni kuisambaza kwa watu. Wanatonda pale kama cheni ni mabinti wa Kiislamu. Nasikia kuna mpya imetoka ni wekei. Ndio kazi hiyo. Wanaopangisha hizo nyumba ni nyinyi wazee wa Kiislamu, ndio mnaopangisha vijana na kodi. Hawana wanalipa vizuri kweli kweli. Anaona fahari hilo la kuongeza na kusagaza miziki. Hii ni shida kweli kweli. Tunachangia sisi, wenzetu wamekwenda katika miradi mikubwa mikubwa, miradi ya kuuza chakula, wanawapa watu vyakula. Sisi miradi yetu ni kuwauzia watu nyimbo. Matatizo kabisa. Kisha tunajiita sisi Waislamu. Muislamu ni matendo, wala Muislamu si kanzu na kofia na jilbabi ati ndio umetosheka kuitwa Muislamu. Kinachosikitisha zaidi hasa na kinauma ni pale ambapo hata wale wanaosali anajitahidi, mashallah, salatu alfajri, dhuhuri, asri, maghrib, isha, hakuna kipindi kinachompita, lakini na yeye utamkuta katika dimbwi hilo la mziki. Shida kweli kweli. Ndugu zangu wa Kiislamu, mulitizame hilo. Vijana wa Kiislamu mujifananishe na Mtume. Hakuna Uislamu wa maneno, Uislamu ni vitendo. Wote itwa Muislamu kisha unataka kujifananisha na mpuzi mmoja. Na huku ukimuuliza anasema nampenda Mtume. Kwani Mtume alikwambia wewe uweke vikuku? Kwani Mtume alikwambia uteremshe maguo mpaka chini ya makalio? Kwani Mtume alikwambia uvae vikomo? Wamefikia vijana mpaka na wao kutoga masikio kwa sababu wamemwona ule mpuzi amefanya. Shida kabisa. Na mmoja alizungumza akasema, ta'asi ilaha wa tudhihiru hubbahu la'amrun hadha fi alqiyas ba'idun law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu inna yuhibba liman yuhibbu muti'u. Unamuasi Mungu wewe kwa kusikiliza mziki na kujifananisha na wanamziki, na huku unasema nampenda Mungu. Anasema kwa hakika jambo hili liko mbali sana na kipimo cha akili.
Kwa sababu ingelikuwa mapenzi yako kwa Mungu ni ya kweli, ungelimfuata. Kwa sababu mpenzi kwa yule mpendaye siku zote amsikiliza na kumfuata. Bwana Mtume Muhammad sallam alizungumza katika hadithi akasema, la yakunanna fi hadhihi al-umma khasfun wa qadhfun wa maskhun. Anasema katika huyu umma itafikia nyakati kutatokea khasfun na qadhfun na masakh. Hii ni katika aina za adhabu zitatokea katika mgongo huu wa ardhi. Mtume anasema wadhalika idha sharibu al-khumur wattakhadhu al-qayanat wadarabu al-maazif. Anasema wakati gani hayo majanga yatatokea ulimwenguni? Ni wakati ambapo idha sharibu al-khumur, watu watakapoanza kunywa pombe, Muislamu mzima bila aibu na chupa la bia. Watakhadhu alqayanat, kipindi ambapo mwanamke mama ndiye atakayekuwa anajua mtoto anasoma vipi, mavazi ya mtoto, malazi, mpaka kula kwake, maisha mazima ya mtoto kwa ujumla, huduma yake inatazama mama. Mama ndo anatoka na kwenda kutafuta, baba yamekaa na kikombe cha kahawa na kupiga stori za kipuuzi. Anasema Mtume itakapofikia hilo, msubiri majanga katika ardhi. Kisha akasema wadarabu almaazif, na kipindi ngoma zitaanza kudumbwiza kwa hali kubwa kwelikweli, ngoma zitaanza kupigwa, miziki itaanza kushamiri na zile ala za miziki zitaanza kushamiri. Sasa twende kwa hili la mwisho kwa kumalizia khutba. Baada ya kueleza hao wasanii, si hao tu, mpaka wataarabu. Mimi sijui, lakini research yangu inaniambia kuwa sijaona wasiokuwa Waislamu ati wamejidhili sana katika mambo ya taarabu. Taarabu utawakuta ni hawa hawa mama zetu na dada zetu wa Kiislamu, ndo watu wa kutupiana vijembe, wajifanya una mambo mambo kitu gani nawe mchafu, kumwambia mwenzake hivyo. Sijui anaogea bafuni na kupikia jioni, anatia sijui limawe kwenye mambo ya kipuzi tu, matusi na kuongeza hamasa na ghasia na kuongeza ghadhabu za watu. Akina mama ndio wako mstari wa mbele. Subhanallah. Na katika habari nilizozipata ya kuwa yuko mpuuzi kutoka Tanzania ambaye yeye kazi yake ni kuwadumbuiza watu nyimbo hizi za taarabu, ataingia katika ardhi yetu hii. Utaona watakaokimbizana ni hawa wa mama wasiojitambua na kujielewa kwamba wao ni Waislamu. Tatizo sasa hili limekwenda mpaka limewagusa mpaka wale wavaa kanzu na wavaa viremba na vaa majoho na mijitandio. Imekuwa mpaka nyimbo sasa hivi zinakuwa kasida, nyimbo. Hii ni hali inasikitisha, inasikitisha kweli kweli. Mpaka mabanati, binti wa Kiislamu anasimamishwa katika jukwaa, hati tunawapa watu mafunzo kupitia hizi kasida. Mafunzo yapi? Nendeni mtizame haya siku ya Eid walifanya matamasha mbalimbali. Hivi nyewe mshaenda kuhudhuria hizo tamasha? Muone anaojiri kule, muone. Hapo ndio mtajua kuna dini kweli. Ni dini au ni dini? Ukumbi umejazana watu zaidi ya 500 pale Markaz, lakini salatul maghribi wamesali safa moja. Sala maghribi wamesali safa moja. Umma wa Muhammad umejazana mule, hatunasema kuna dini. Dini gani hiyo? Mwanamke anakatika, mwanamume mzima anakatika mauno mbele ya wanawake. Anasimamishwa binti wa Kiislamu ati anaimbwa kwenye jukwaa, anaimba wazi live. Huu si mtihani? Mtihani kweli kweli. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna lahu wa qulna qawlan ma'rufa. Mumemsimamisha bi. Sikiliza Qur'an inasemaje? Inaambia wanawake, mtakapokuwa munazungumza na wanamume, Allah anasema fala takhda'na bilqawl, musilegeze sauti zenu nyinyi wanawake, msizifanye sauti kuwa nyororo.
Kwa nini? Liyatmaa alladhi fi qalbihi marad, mukaja kuwapa tamaa wale ambao katika roho zao kuna maradhi ya kuwapenda wanawake. Wa qulna qawlan ma'rufa, na mseme maneno yaliyokuwa sawa sawa. Yule mwanamke analegeza sauti zake katika ukumbi ule, kumejazana vijana. Hawa vijana sinaweka kwenye matatizo. Allah amewaambia vijana, waqul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wainamishe macho yao chini. Nyinyi mmemweka haswa mwanamke na anajizungusha zungusha ule mtoto wa kike, wakati Mungu anasema wala wasipigi miguu yao chini, liya'lama ma yukhfina min zinatihin, visije vikadhihirika vile vilivyofichikana katika mapambo yao. Kumbe wanawake wana vitu hasa vilivyofichikana, wewe unamweka anajizungusha huku, aliambiwa watizame chini, ndo wanamtazama kabisa, na yanazunguka yale mambo ambayo Mungu alisema yasije kudhihirika. Si mnawatia matatizo hawa? Hawa vijana si mnaweka katika matatizo? Dini yetu mnaona imetofautisha ikhtilatu baina rijali wan nisa, mpaka katika safa wanawake wana sehemu zao na wanamume wana sehemu zao. Nyie mnamweka mwanamke kwenye podiumu kabisa. Kama sheria imemkataza mwanamke asitusalishi, kama sheria imekataza hata kutoa adhana mwanamke asitoe, wewe una ujasiri gani wa kumpandisha mwanamke juu ya jukwaa mbele za wanamume? Na si kwenye jukwaa, mpaka katika mitandao, ulimwengu mzima sauti yake inakwenda. Kisha mnasema kuna dini. Dini gani hiyo? Wala watu hawana haja hayo maneno mnayosema kwamba sisi tunafundisha dini. Hakuna dini, watu wanaburudika tuna hizo nyimbo ndio zinawatuma hamasa. Wala hayo maneno yenu sio kwamba yanaleta natija wala athari yoyote katika mujtama. Hili ni tatizo, watu wameiona kwamba ni. Alafu wana hadithi walizopandia wakati hadithi zenyewe haziingii kutokamana na muda. Mtapita tu haraka haraka. Kuna hadithi hii inapatikana katika sahihi ya Ibn Hibban, ni hadithi nambari 1540, ni hadithi ya Mama Aisha. Ilisema kwamba ilikuwa siku ya Eid al-Fitri, ilikuwa siku ya Eid pale katika nyumba ya Mama Aisha pakawa kuna mabinti wawili wanapiga zile dufu, wanapiga zile dufu. Akaja Abu Bakr ni Siddiq akasema, vipi sauti ya shetani katika nyumba ya Mtume? Mtume akamwelekea Abu Bakri akamwambia, ya Abu Bakr, kila umma una sikukuu yao na hii ni sikukuu yetu. Wanachukua hii hadithi wanataka kupandia katika yale wanaoyafanya. Hadithi hii haingii, hadithi hii haingii kabisa. Jariyatani, hadithi imesema walikuwa jariyatani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madariju Salikin anasema kanata bintani saghiratani duna albulugh. Kwanza moja mutambue, wale waliokuwa wakipiga dufu, asema kwamba walikuwa ni mabinti wawili ambao wadogo kabisa wajafikia kubaligh. Nyie mnatuwekea mwanamke ameshabaligh, sinataka kuwapa matatizo vijana. Nasema walikuwa wajabaligh wale mabinti waliokuwa wakipiga zile nyimbo. Hata katika kitabu chake huyo Ibn al-Qayyim Talbisu Iblis alisema, na Aisha radhiyallahu anha anasema kanat saghira fi dhalika alwaqt, hata yeye vile vile alikuwa mdogo katika zile nyakati. Ndugu zangu, ninakwambieni hata hizi nyimbo za Kampata Bwana ambazo watu wanapiga mpaka katika vichendawa, watu wamekuja kwa picha nyingine kwamba hii ni kasiri, hata na zenyewe ni nyimbo. Hakuna tofauti za zile na mziki wa Yusufu. Hakuna ile taarabu ya Yusufu na taarabu ya na hizo taarabu zao. Awasikia amwimba Mungu na mtume, kwani walikwambia kumweka Mungu na mtume ndo imekuwa halali? Hata kwaya za kanisa wakati mwingine zinakuwa na maneno mazuri. Kuna kwaya moja kanisani inasema, akisema atakubariki hakuna atakayeziwia, kwa kuwa yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Haya maneno mabaya. Kwaya kanisa hii, maneno mabaya haya, kwa sababu tu maneno yamekuwa mazuri ndio tuhalalishe. Kwa litazameni hilo. Wito wangu Tutosheke na kitabu na sunna. Kama tunataka mauidha tufate Qur'an, kama tunataka ukumbusho tufate hadithi. Hao mengine hayana nafasi, bali vijana wengine wameshindwa kukaa chini kusoma dini yao. Wajitahidi angalau kuwafata mashekhe, wajitahidi angalau kukaa katika durusu mbalimbali. Kazi yao imekaa ni kukaa na kutunga hizo nyimbo zao. Muulize na ngapi alichokihifadhi katika Qur'ani, hamuna. Matatizo haya. Taban kuna baadhi ya nashid ambazo zimeruhusiwa na sharia, baadhi ulama walizipitisha, ambazo zimekaa kama mashairi, hamuna cha ngoma, hamuna cha ni maneno ya mtu. Hayo maneno yamekaa yanaundwa kama mashairi. Kama jinsi hata Mtume alikuwa na washairi. Hassan ibn Thabit alikuwa ni mshairi katika washairi wa Bwana Mtume. Kwa maneno yale yanakaa kama mashairi. Baadhi ulama walisema sikilizeni hizo, hazina matatizo, kuliko kukaa mnasikiliza hizi nyimbo za kampata bibi na kampata bwana. Huyo ndio ujumbe wangu ndugu yangu Muislamu. Bongo Flava kwa sisi Waislamu haina nafasi, taarabu hazina nafasi, mpaka hizo nyimbo za kampata bibi na kampata bwana sijui kabarikiwa, hata hizo hazina nafasi katika Uislamu, kutokamana na mambo walienda wanachomeka, na mpaka sasa hivi imefika katika hali ngumu ya kuwaweka wanawake wamekuwa waimbaji wakubwa. Fata hilo ndugu yangu, ukikaidika nimefikisha ujumbe na Mungu ni shahidi kwamba hili nimelifikisha. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri Allah wa hubban wa takriman bi rasulillah naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.